Mwanasiasa huyo ametoa ushauri huo alipozungumza kwenye mkutano mkuu wa Chadema jimbo la Tarime Vijijini mkoani Mara, ambapo amesema ni heshima kubwa inayosubiriwa kwa kiongozi huyo wa nchi kufanya maamuzi yatakayoasisi historia njema ya utumishi wake na punde atakapoondoka uongozini.
Na naendelea kushauri, kwa sababu unapokuwa kiongozi lazima uwe na dream, uwe na ile ari ya kuacha legacy. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Samia anayo nafasi ya kuacha legacy, aiache nchi na katiba mpya, kwa sababu ndio takwa la wananchi na litamfanya aondoke vizuri, awe rais mstaafu vizuri kabisa.
Haiwezekani serikali imeweka uwanja wa ndege karibu na ziwa, lakini haina uwezo wa kuzuia au kuokoa watu wake ambao wanapata ajali maeneo hayo hayo ya uwanja wa ndege. Tunahitaji kutengeneza katiba ambayo itatufanya viongozi wetu wawajibike.
Kwa upande wao, wajumbe wa kamati kuu ya chama hicho cha upinzani John Heche, Ezekiel Wenje, Peter Msigwa na Gimbi Doto Masaba wameishauri serikali kuongeza uwajibikaji katika ujenzi wa maendeleo ya watu na kuondoa vikwazo vya kisiasa.
Tunataka serikali ifanye wajibu wake wa maendeleo. Ndio maana sisi tunalipa kodi. No taxation, no representation. Tumeelewana vizuri? Wewe usitaki mimi nifanye kazi mbili, nilipe kodi wakati huo nijenge choo, Tarime haitaruhusiwa hiyo. Kazi ya mwananchi alipe kodi, serikali ifanye kazi ya maendeleo. Na kazi ya maendeleo sio hisani.
Bei ya unga, bei ya sukari, bei ya bando, bei sio ya nini, kuvuta meli ndege kwa kamba, hakuna maji, hakuna umeme. Nendeni mkajenge chama, tufanye kazi, tujipange. Chaguzi ni serikali za mitaa ni kipimo chetu cha kwanza. Hawa watu hawawezi wakatushinda. Let's go and work.
Hii nchi sio mali ya CCM, unajua bana. Nchi ni ya Watanzania wote. Nchi hii ni nchi ya mfumo wa vyama vingi. Tunapaswa tushindane kwa sera.
Fanyeni michakato yote, lakini muhakikishe kundi la wanawake hamjaliacha nyuma. Gombeeni nafasi za uongozi na hasa kwenye nafasi za maamuzi.
Sitatuma Runinga East Africa.